Al Kheri Online TV.
Na tutulie.
الرحمن الرحيم. الحمد لله الهادي إلى الرشاد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير العباد وعلى آله وأصحابه الأفاضل الأمجاد. أما بعد، Mheshimiwa Mama Shamim Khan, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama BAKWATA Taifa, Mheshimiwa binti yetu Mariam Tambo, mwenyekiti wa Jumuiya ya Kina Mama mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mama zetu wake wa makamu wa rais Mama Zakia Bilal na Mama Asha Bilal, Mheshimiwa dadangu Mwantumu Mahiza, Mheshimiwa Mama Ubeida, mke wa aliyekuwa mufti wetu wa mwanzo Sheikh Ahmed bin Juma bin Hemed, ambaye nilimuona kule nikasema mleteni juu. Mheshimiwa Fatuma Mwinyi, Mheshimiwa Ichokile, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Al-Ustadh Saad, Mheshimiwa Sheikh Alhadi Musa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano, Mheshimiwa Sheikh Ali Ngeruko, mjumbe wa Baraza la Ulama na naibu mwenyekiti, naibu chief kadhi wa Tanzania, Mheshimiwa Sheikh Musa bin Hemed, katibu wa Mufti, Mheshimiwa jukwaa kubwa upande wa kina mama na upande wa kina baba, wanajumuiya ya kina mama Tanzania nyote kwa ujumla, wajumbe wote mliohudhuria katika shughuli yetu hii ya leo ya Maulid ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kina mama kutoka Irani au balozi wa Irani, waandishi wa habari, vyombo vya ulinzi, vijana wa madrasa, walimu na maustadha, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Jambo la kwanza la kutanguliza ni kuishukuru jumuiya ya kina mama ya mkoa wa Dar es Salaam ambao ndio mlioandaa hadhara hii ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkiwa na mkubwa wenu Mama Shamim Khan ambaye ni kiongozi wenu wa taifa pamoja na wenzake makatibu na wenye viti. Lakini pia niwapongeze kwa kazi kubwa mlioifanya iliyotusababisha tuweze kuhudhuria hapa. Kwangu mimi naona mmenionyesha uwezo wenu kwamba mna uwezo mkubwa sana wa kuweza kufanya jambo na jambo likawa na mafanikio makubwa kwa kiasi kikubwa kama hiki au zaidi. Mwenyezi Mungu awajaze kheri.
Nisiseme sana kwa sababu msaidizi wangu Sheikh Ali amegusa mambo mengi ambayo ni muhimu kuguswa mbele zenu, na nina hakika itakuwa mmezingatia pale nilipokuwa nahimiza mambo ya maadili. Maadili yanaanzia kwenu nyinyi wakina mama. Maadili hayaanzii kwa kina baba. Maadili yanaanzia kwenu, tabia njema zinaanzia kwenu. Hapana shaka hili mtalizingatia kama mlivyolisikia na mtalifanyia kazi inshallah taala. Mimi niguse kidogo tu kwamba kwanza tuelewe BAKWATA ni Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kama alivyogusa Sheikh Ali, lililoanzia mwaka 1968 ilipokuwa limeundwa tarehe 17 Desemba mpaka hivi leo, kwa makusudio ya kuwa ni chombo cha kuwasimamia Waislamu wote kwa ujumla wao na vile walivyo navyo, kama ni taasisi, kama ni jumuiya nyingine, zitakuwa chini ya mwamvuli wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Ni makosa mtu mwingine kuona kuna jumuiya ambayo iko kubwa hivi kuliko BAKWATA. Ni makosa. Jumuiya zote za kubalika ziwepo na ziendelee kufanya kazi, lakini lazima zitambue kwamba ziko chini ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Na ndio maana 68 ilikuwa na BAKWATA tu, ingawa kulikuwa na jumuiya nyingine ambazo zilitangulia. Kwa mfano, kulikuwa na jumuiya ambayo ilikuwa inafanya kazi ya kusomesha elimu na kuwatoa mashehe. Hata mimi mwenyewe nahusika na hiyo jumuiya, jumuiya ya TAMTA, Tanzania Muslim Teachers Association, au chuo chake kilikuwa kinaitwa Al-Madrasatu Shamsiyya, kwa chini ya shekhe wetu mkuu Shekhe Muhammad Ayub rahimahullah. Lakini hata shekhe mwenyewe Shekhe Muhammad bin Ayub mwenye chuo kikubwa kiasi kile, na akawatoa mashekhe chungu mzima, karibu nchi nzima, karibu dunia nzima. Nilipokwenda UK miezi iliyopita nyuma, niliwakuta vijana wengi waliosoma TAMTA kule, kina Ali Asili, wengi tu, kuonesha kazi aliyoifanya ni kazi kubwa sana ndani ya miaka 60 na kitu. Lakini mwenyewe kwa kusema kwake mwenyewe anasema, sisi bwana, lazima kila mmoja awe na mkubwa wake. Sisi mkubwa wetu ni BAKWATA. Sasa kama mtu namna azungumza namna hiyo, kuna pa kusemwa tena juu yake? Kwa hiyo Baraza Kuu nitataka kusema ndio Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, na lenyewe kazi yake ni kusimamia Uislamu na Waislamu na mambo yao, na kuzitia nguvu na kuziimarisha na kuziongoza taasisi zote bila ubaguzi wa aina yoyote. Kama kiongozi wa baraza atabagua taasisi tulizonazo ambazo zenyewe zinafanya kazi ya dini, basi nyinyi kazi yenu ni kuleta habari zake kwangu mimi, kwa sababu huyo atakuwa anasumbua au hajaelewa maana ya BAKWATA au maana Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, hajajua. Ndio maana tunazikubali jumuiya zote, ni zetu, tunazitia nguvu, tunaziunga mkono. Na jumuiya hapa ya Sheikh Alhadi Musa Salum Maridhiano, katika upande wa dini sisi ndio wakubwa, na sisi lazima tuitie nguvu, kwa sababu inashughulikia masuala ya amani, na sisi ndio tumeanzisha swala la amani. Kwa jumuiya zote zilizopo tunashughulikia. Nimegusa hapa kwa sababu ya kutaka kuwafahamisha watu maana ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Mpaka sasa kuna watu wanaswali, kwani Baraza Kuu la Waislamu Tanzania lafanya nini? Au mwingine anaweza kuona taasisi ya hija, taasisi yangu mimi sawa na BAKWATA tu.
Lakini sasa wewe taasisi yako ni sawa na BAKWATA, wewe si mpaka ufike msimu wa hija ndio yaonekana hiyo taasisi. Lakini BAKWATA ni saa zote ipo, masaa 24 ipo, wiki nzima ipo, mwezi mzima siku 30 ipo, mwaka mzima miezi 12 ipo, usiku na mchana. Hata nyinyi watu wa hija lazima muelewe kwamba mko chini ya baraza pia. Tuna ile Tanzania Haji Mission au Al-Bi'thatu Ar-Rasmiya, Bi'thatu Al-Haji Ar-Rasmiya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. BAKWATA na Wakfu na Mali ya Amana Zanzibar ndio wenye kutengeneza kitu kinaitwa Tanzania Haji Mission, sio kitu kingine. Alafu taasisi zote ziko chini ya huo mwamvuli, na kuna watu tumewapa wafanye kazi hizo. Hii nataka kueleza jinsi ukubwa wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, maana unaweza kuwalaumu watu kumbe hawaelewi, maskini. Lazima wafahamishwe, wajue. Hakuna haja ya kumlaumu mtu wakati wajua kabisa hajui. Na kama tulivyosema, hili jukwaa ni jukwaa zuri, jukwaa la kina mama ambao wakipata jambo wanalifikisha vizuri kuliko watu wengine, kuliko hata sisi wanaume. Na ndio maana nyinyi mmepata nafasi kubwa.
Takbir!
Hata katika Qur'ani kuna sura 114, sura za Qur'ani ni 114. Lakini katika zile sura 114 kuna sura imepewa jina haswa kwa ajili ya kuwapa heshima wanawake, ikaitwa Suratun Nisa. Lakini sisi wanaume maskini ya Mungu hatukupata nafasi hiyo. Hakuna Suratul Rijal, hakuna. Sheikh Musa, iko sura hiyo?
Poleni.
Hakuna. Lakini wakina mama mmetajwa hasa jinsi Mwenyezi Mungu alivyomipa nafasi kubwa kwa kile anachokijua Mungu katika siri aliyoiweka kwa kina mama, kwamba wakifanya jambo linakuwa. Na hakuna jambo lolote ndani ya ulimwengu huu, hakuna jambo lolote ndani ya ulimwengu huu ambalo limekwenda bila ya kuwa na mchango mkubwa wa mwanamke. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa wahi kwa mara ya kwanza, Mungu kwanza alimtia nguvu Mtume amuoe mwanamke mwenye hikma, mwenye mawazo, mwenye uwezo, kufanya biashara, mwenye kujua mambo, mama yetu Khadija al-Kubra. Na ndiye yeye akampa nguvu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno, kwa hikma. Hata alipokuwa amemwona Jibril kwa mara ya kwanza, amemshukia Mtume akamwambia iqra, mpaka mwisho wa historia hiyo. Aliporudi alimkimbilia mkewe, mtu wa kwanza kuonana ni mkewe, akamweleza nimekutana na mtu hivi na hivi hivi na hivi, nimeanguka mara ya kwanza, akaja akanishikua, akaniamsha, akaniambia soma, kama inavyojulikana hiyo historia kwa urefu wake. Lakini mama Khadija ndiye aliyemtuliza Mtume kwamba sio kibwengo huyo uliyemuona, huyo ni Jibril ambaye alikuwa tayari amewateremkia mitume wengine waliotangulia, lakini nitakupeleka kwa mwanachuoni atueleze zaidi. Haya mambo yalikuwa yameshikwa na mama Khadija. Na alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, zamiluni zamiluni, nigubikeni maguo mazito, nilichokikuta huko ni kizito, natetemeka, nimepata kama homa ya kitapo hivi, kama homa ya nderema hivi. Mama Khadija akafunika nguo. Na ndio asili ya kushuka ile sura inayosema ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila. Ni kwa sababu hiyo Mama Khadija radhiallahu ta'ala anha. Basi kuonesha ule utukufu wenu, Mtume anasema altafukum altafukum li ahli wa ana altafukum li ahli ma akrama an-nisaa illa karim wa ma ahanahunna illa laim. Anasema kwamba mpole wenu ni yule ambaye anautekeleza upole kwa familia yake, kwa mkewe na wanawe. Na mimi mtume wenu ndiye mpole wenu kwa wake zangu na wanangu na familia yangu. Hamtukuzi mwanamke isipokuwa mtu mtukufu mwenye heshima kubwa kabisa, na hamdharau na kumtoza mwanamke isipokuwa mtu mhuni, mtu duni. Yani mtu anayemdharau mwanamke, Mtume amempa jina, amemuita laim. Laim katika Kiarabu ni mtu duni asiyekuwa na thamani, muhuni. Kwa Utaona jinsi ambavyo wanawake wamekuwa ni muhimu. Siku moja Sayyidina Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa anapita mahala akawaona wanawake, kisha akaona wanawake hawa ni ovyo ovyo tu, ni kama sheitani sheitani. Akasema maneno yake, akasema an-nisa'u shayatin khuliqna lana na'udhu billahi min sharri shayatin. Sema wanawake hawa bwana ni mashaitani ambao tumeumbiwa sisi, tunamwomba Mwenyezi Mungu atulinde na shari ya mashaitani hawa. Yule mama akamsikia akamwambia, an-nisa'u rayahin khuliqna lakum wa kullu yuhibbu shamma rayahin. Kama Sayyidina Umar usema maneno hayo, wanawake ni manukato, ni maua yenye kunukia ambayo yameumbwa kwa ajili yenu nyinyi, na kila mmoja katika nyinyi wanaume anapenda kunusa hilo ua lenye harufu nzuri. Yule mama anamjibu Sayyidina Umar. Sayyidina Umar akaenda akamwomba radhi yule mama. Haya yote nimeyataja katika kuonesha utukufu na umuhimu wa kina mama. Sasa wakina mama kuna nafasi inatakiwa mzishughulikie. Jumuiya ipo na ndio inaendelea kupanuka katika nchi nzima kama alivyoeleza Mama Shamim Khan, na kazi ya Mama Shamim Khan ni kubwa, lakini ameeleza jumuiya hii kwa hapa Dar es Salaam imechukua nafasi kubwa zaidi, imefanya mambo makubwa zaidi. Mwenyezi Mungu awapambe inshallah taala. Sasa kuna istighlalu fursa. Sasa lazima mhakikishe kwamba mnajijenga katika elimu ya dini, mnajijenga katika elimu ya dunia, hii secular education. Mjijenge, msome, muhimize watoto kusoma na nyinyi wenyewe msome. Katika mashule yetu na mashule ya dunia nzima, ukienda unaulizwa umri, unafanyaje, una umri ufai kusoma, ufai hivi, lakini sisi katika Uislamu hakuna umri. Mtu atakiwa asome tu, maanake alilmu min almahdi ila lahad, kusoma tangu utoto mpaka kufa. Mimi nawafurahia sana wale wa Morocco. Wale wa Morocco kule hakuna masala ya wewe kama unaweza kusoma hata kama una miaka mingapi, unaambiwa ingia, si akili yako mwenyewe. Unaona unasoma unatoka. Nadhani wamefuata maelezo haya ya kidini au mwongozo huu wa kidini. Sasa simameni sana katika masuala ya elimu ya dini, mjue dini yenu vizuri, na mwatumie wakina mama wengi wako hapa ambao wamesoma, wako wengi. Huyu hapa kasoma Tamta, wako kina mama nimeona wengi hapa wamesoma, kina Neema Maumba hapa yuko, lakini kuna mama Obeda mke wa Sheikh Ahmed bin Juma bin Ahmed, namjua hata kiwango chake cha elimu pia, nafaa sana muwe naye. Kina mama Mwantumahiza hawa, dadangu huyu. Wewe Mwantumahiza, msimama dadangu. Huyu binti alipopewa kazi akawa naibu waziri wa elimu. Alikuwa naibu waziri wa elimu. Mshahara wake wa kwanza nimekutana naye pale Mkonge hoteli Tanga, mshahara wangu Sheikh chukua wote kula. Ona salala anipa mshahara mzima.
Allahu Akbar.
Nikamwambia utabaki nini? Baba, chukua kakaangu, chukua chukua. Nikasema alhamdulillah. Nikachukua mimi mshahara wa dadangu nikaenda kupumzika, niko Tanga nyumbani kule. Kwa hiyo ni kuonesha jinsi wakina mama walivyokuwa na huruma. Kaa. Wana huruma sana, wana upendo, wana hivi upendo wake. Alifanya kitu cha namna hiyo. Kila mara anazungumza habari kama hii. Mimi mtu akinitenda wema huwa namzungumza sana. Kwa hiyo nyinyi mna uwezo wa kusimamia mambo ya elimu, kusimamia mambo ya watoto, kusimamia mambo ya elimu ya hii ya dunia. Hivi vyeo ambavyo tunaona kama vinatupita tuvipate, lakini hatuwezi kuvipata mpaka tuvitengeneze mazingira. Mazingira yenyewe ni kusoma, sio kupiga piga makelele na kuona tunaonewa. Hatuonewi, ni kujiweka sawa sawa tu. Mnaelewana uzuri eh? Na mnaweza kufanya hivyo. Mama Aisha alikuwa mwalimu mkubwa sana, na wakina mama mbalimbali katika Uislamu walikuwa wako walimu wakubwa sana, wamesoma elimu ya dini vizuri sana. Kwa hiyo someni dini mjue, msome na dunia mjue, tupate kuendeleza hili jahazi. Lakini katika masuala ya uchumi sasa, mnaye mama huyo, mama nani nani? Karamagi, simama.
Mume wake rafiki yangu sana, mzee simama bwana. Huyu mama ni mtaalamu, ni msomi.
Sana.
Ka tumieni huyu. Tunaye huyu Fatuma Msindi. Simama na kujua wewe, usobolewa na Mbondei wewe. Sasa huyu ni mtaalamu, kasoma.
Wajumbe wa taifa.
Yaani nyinyi mna akiba nyingi sana hapa, kila nikizitazama ziko nyingi sana. Hizi hizi mlizonazo mkizitumia tutafika mbali. Kwa hiyo simameni sana katika masuala vile vile ya mambo ya uchumi, na shikeni ardhi sasa. Iambiwe jumuiya ya kina mama mkoa wa Dar es Salaam inaeka 200 300 Mkuranga. Unaelewana uzuri? Au inaeka 300 400 Morogoro. Kila sehemu nchi nzima ni sehemu yetu, sio lazima Dar es Salaam. Dar es Salaam huwezi kupata eneo. Hili ni jiji la biashara, huwezi kupata mambo hayo. Lakini ukienda Morogoro ardhi ipo, ukienda Handeni ardhi ipo, mkienda Mkuranga, Rufiji ardhi ipo. Kachukueni maeneo. Baada ya miaka 15 20 ijayo, labda hatupo kipindi hicho, itakuwa tayari ardhi haiwezi kupatikana tena. Kwa sababu Waislamu tuna mtindo wa kuchukua ardhi ndogo, maeneo madogo tu hapa msikiti ushakuwa unaweza kujengeka na kunaweza kupatikana kijinafasi kidogo cha kunywa nywa kahawa, basi tunabakia hivyo hivyo. Sio masuala kama hayo. Alafu wenzetu wa upande mwingine wakichukua, wale wanaopendelewa, hawapendelewi wale wanakuwa na akili kubwa na wanatengeneza utaratibu wa mapema kukamata maeneo, na ni haki yao kwa sababu ni wananchi wa Tanzania. Sasa na sisi vile vile tuna haki ya kupata ardhi. Sasa ardhi lazima tutoke, tushughulike, tusikae tuna mambo ya msikiti. Msikitini tunaswali shamaliza, ndio baada ya hapo hakuna jambo. Kuna mambo ya kufanya. Kuna kina mama fulani wamenifuata jana hapa ofisini, wakanieleza mipango, nilifurahi sana. Wameshika eneo kubwa na wamenunua nyumba maeneo ya kama wanakuwa sala ya kina mama. Tabu hiyo ipo haipo? Hivi umma wa sisi Waislamu wa nchi nzima, wakina mama, wakina baba, vijana, mabanati na nini, tunashindwa kujenga hospitali? Tunataka kila kitu mpaka tuletewe. Tukamate ardhi, alafu tuambiane. Sheikh Musa kamata jambo hili bwana, na Sheikh Ali kamata, Sheikh Kaporo kamateni jambo hili, tulianzishe hili. Na kina mama nawaambia kabisa wajitengeneze, mtengeneze kamati zenu, mtengeneze mipango yenu, tujenge hospitali. Tukianza tu mfadhili atapatikana, lakini tuanze kwanza. Tukisema nchi nzima kila mkoa ulete matofali 5,000, si matofali mengi yatakuwa, tutaanza kujenga na ardhi kama tutakuwa tumeshaishika tunayo. Na mimi sijaona kama viongozi wetu wa serikali upande wa ardhi kuna ambaye anatugomea sisi kupata. Hakuna hata mmoja. Hakuna. Hakuna. Wabitali rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamama vile vile. Tunazungumza masuala ya kina mama, yeye yumo katika jambo hili. Yumo. Na nyinyi mko hapa kwa niaba yake. Na ndio rais wetu na anapendwa, sio hapa tu, mpaka nje. Mimi nakwenda juzi nilikuwa Abu Dhabi. Lakini naulizwa na watu, vipi rais? Rais alhamdulillah. Rais mzuri sana, ambia sana. Sio rais wa mchezo mchezo. Nani? Ambaye anaitwa, wanamfasiri wanavyotaka wao. Samia, yani kwa maana msikivu. Samiha kwa maana msamehevu. Kila mmoja anafasiri hilo neno kwa namna yake anavyotaka. Jinsi sifa yake ilivyokuwa nzuri, bora huko nje. Na anakubalika sana huko nje. Tukianza mambo yetu, tukajitengeneza utaratibu wetu, kisha mkatoka kina mama, mkaomba miadi, mkaenda mkamuona. Au mimi nikatoka na nyinyi, tukaenda tukamuona. Lakini kiwanja kipo, matofali yanaonekana, kila kitu tumefanya. Yeye ataingia katika, atamwamrisha mtu mmoja katika watu wake, utafutie msaada, kujengwa hospitali ambayo wataalamu wake na madaktari wake itakuwa ni wanawake vivyo, watakuwa wamesoma, wametakhasas, wamespecialize katika mambo ya mbalimbali ya kina mama na nini, wanawatibu akina mama wenzi wao. Kuna kesi nyingi za ubakaji zimetokea, hata kule Tanga sitaki kutaja, lakini iliwahi kutokea kesi moja. Kwa Kwa sababu mwanaume ndio anamtibu mwanamke. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam asema hakai faragha mwanaume na mwanamke illa hamma biha, isipokuwa atamkusudia. Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kuzungumza neno ambayo wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Lakini kina mama huyu mtaalamu kasoma, anaweza kumtibu mwanamke mwenzake, itakuwa tumejikomboa. Mimi siku moja nilikuwa nazungumza na jamaa zangu maaskofu fulani, wakati nalizungumza hili kwamba wazo langu ambalo nalo kichwani na utaratibu katika Uislamu, lazima tujenge hospitali ya namna hiyo. Hata wake zangu mimi nitawaleta huko huko, ananiambia hivi. Hiyo sio yenu tu Waislamu pekee, hata wake zangu mimi nitawaleta huko huko. Unaona? Ni jambo ambalo linaingia akilini, hata ukimwambia mtu anaelewa. Sasa tunashindwa nini? Uvivu au kitu gani? Wa idha qamu ila salati qamu kusala. Mwenyezi Mungu anawaeleza vibaya watu wanafiki na watu wa ovyo ovyo kwamba watu wakisimama hata katika sala yao utawaona jinsi walivyo. Wasimama hali ya kuwa ni wavivu. Yaani Mwenyezi Mungu anaupiga vita uvivu. Lakini tuwe wavivu bwana. Nakuwaje wavivu? Wakina mama wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wengine ni madaktari. Hata katika vita walipokwenda waliwekwa kwa ajili ya kuwatibu watu majeruhi. Sisi tuko wapi? Sasa mimi nitaka leo siseme sana, simamia hapo kwamba tutoke na jambo moja. Jambo gani? Kuwa na mkakati wa kupatikana kwa hospitali kubwa. Baraza mpaka sasa hivi tunajenga zahanati mbalimbali, sawa, katika mikoa mbalimbali, Bukoba, wapi wapi, tuko katika hali hiyo. Lakini sasa tunataka hospitali kwa maana ya hospitali kubwa ambayo inaweza ikatibu, ikawa ina tiba inayohusiana na kina mama na madaktari wake wa kina mama. Tukawaandaa, tukaomba scholarship kule Morocco, tukaomba wapi, tuna uwezo wa kuomba mahali popote. Kule Morocco mimi ninazo nafasi za kuomba, tukawapeleka kule waenda kasoma. Tuna nafasi tukiomba Masri, tuna nafasi tukiomba kwa Abu Dhabi, sehemu ambazo sisi tumekanyaga zote, tuna uwezo wa kuwapeleka kina mama wakaenda wakasoma, wakaja madaktari hapa wakawa wanatibu. Imeeleweka eh? Yaani mwanamke akitibiwa na mwanamke jambo lenye maana. Hata mwanaume akitibiwa na mwanaume mwenzake jambo lenye maana. Mtu mmoja alikufa kwa ngiri kule Tanga. Daktari mwanamke bwana. Ndio bingwa kupasua ngiri huyo. Mwanamke. Kufika akasema mimi siwezi kupasuliwa na mwanamke. Ba hakuna daktari mwingine ila huyo bwana, na nife bwana. Wacha nijifie. Akafa kweli. Kwa sababu ya ile staha ya yeye mwanaume kutibiwa na mwanamke ameona tabu. Kadhalika mwanamke naye kutibiwa na mwanaume tabu ni hiyo hiyo, ingawa katika sheria tunaona kwamba inawezekana kutibiwa kwa sababu ya kuokoa maisha. Sasa kina mama, mimi namirudisha katika mkakati, natupa hili wazo kwenu, naitupa hii fikra kwenu, natupa huu mpango ambao nao muda mrefu kwenu. Na mama zangu hapa tunao hapa wanasikiliza. Dr. Gharib Bilal, mimi rafiki yangu mkubwa, mzee wangu, mambo yake mengi. Hata juzi juzi nilikuja kwenye harusi kule Zanzibar. Kwa hiyo nao wamelisikia. Washirikisheni wakina mama, watu wenye uwezo wa mawazo makubwa na nini. Tusishindwe. Lam ara min al-uyubi aiban kanaqsi al-qadirina ala tamam. Mtu mmoja anasema sijapata kuona aibu kubwa miongoni mwa aibu kama watu ambao wana uwezo wa kutimiza mambo kisha hawatimizi. Anasema hiyo ni aibu kubwa sana. Kwa tusikubali kushindwa, haya mambo tunayaweza, yanahitaji mpango, wataalamu, mikakati, muda, tunamalizia mambo yanakaa vizuri. Mashami mkali. Wewe unakwenda Ufilipino, kawaambie wale watu wafupi wafupi tunataka kujenga hospitali.
Sawa.
Unaelewa vizuri? Kawaambie.
Naondoka tarehe 9.
Tarehe 9 unaondoka, lakini kamata wazo hili uondoke nalo.
Sawa.
Inshallah baada ya kuzungumza sitaki kuwachosha. Nilikuwa na mengi ya kusema, lakini nimeona Sheikh Ali mengine amegusia. Hakuna haja kuzunguka huko. Nilikuwa nije nisimame hapa kwenye jambo la hospitali hapa. Ndio ambapo ananiumiza kichwa hapa penye hospitali. Wakina mama tuko tayari?
Ndio.
Tuko tayari kujikomboa? Ndio maana tuna ile neno letu, jitambue, badilika, wacha mazoea. Ile badilika ndio nataka tubadilike sasa.
Tutoke katika hali hii tuende katika hali nyingine. Tuwe na hospitali zetu za kina mama, watoto natibiwa humo, tutakuwa tumekwenda mahala mbali sana. Tunao wataalamu wengi, tunao Muhimbili pia tunao wataalamu wako tayari kabisa kutusaidia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ajalie hili wazo na hii fikra ambayo iko kwenye baraza leo imekuwa ni mahala pake, kwa sababu hii hadhara ni ya kwenu na mmeiandaa nyinyi, na nyinyi wakina mama, na hili swala linamihusu nyinyi. Basi likamateni au lipokeeni kwa mikono miwili tuweze kufanya shughuli zetu vizuri. Mwisho niseme jambo kubwa ambalo limetuletea mafanikio ni utiifu kwa viongozi. Ya pili, viongozi wenu hawa walioko mbele na Mama Shamim Khan na grupu lake, huyu Mariam Mtambo na grupu lake, viongozi wetu mwatii, maana ndio Uislamu umesema. Huwezi kusema Mama Shamim ndio Mungu kamteua wewe ndio mwenyekiti wa kitaifa. Huwezi kusema huyu Mariamu ni ndio Mungu kamteua wewe ndio mwenyekiti. Utafanyaje? Yaani wewe usililie kitu ambacho Mungu kaisha imeeleweka uzuri eh? Wala tatamannau ma faddala Allahu ba'dakum ala ba'd. Mwenyezi Mungu huyo, sitamani kutamania yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewapa, amewafadhilisha baadhi yenu juu ya baadhi nyingine. Sitamani. Mwenyezi Mungu ikiwa kampa mtu kitu fulani, basi usitamani. Mimi nawaambiaga mashehe wangu wa maulama, kina Sheikh Ali, kina Ali Mkoyogore, wakina Mjongo, kwamba nyinyi pumzikeni kwanza, niachieni niwe mufti mpaka baadaye, mufti wenu utakuja baadaye. Nyinyi niachieni kwanza mimi niwepo, alafu mimi nina haki zaidi. Amina, amina. Sasa na nyinyi wewe akina mama ndio Mungu amewateua hawa, tuwe nao, tuwachunge, tuwasaidie. Wakitaka kwenda kando mnawarudisha, ba huko hapana, hii ndio sawa. Wakitaka kupinda mnarudisha. Basi hii ndio hali ya Uislamu inavyotakiwa. Alafu na nyinyi wenyewe jengeni mshikamano na maelewano, jengeni kuelewana. Acheni kabisa tabia za kusemana, kukosoana, kubezana, kudharauliana. Haya mambo yaacheni, ili tuweze kufanya mambo ya Uislamu. Na nyinyi viongozi, mkisikia jambo lolote labda mtu kasema, msiwe na ile panicment. Hata mzee wewe Mama Semkano na dadangu napenda sana kupaniki. Acha kupaniki paniki, uongozi ulivyo. Unaeleweka eh? Unasimama tu unakuwa na kifua kikubwa. Unaelewa, unakuwa na kifua kikubwa, unajua mambo mengi, alafu unanyamaza. Unajua mambo mengi alafu unanyamaza, alafu mtu mwingine akufanyia jambo baya alafu unamjua alafu unanyamaza. Ndio Mama Shamim Khan natakiwa namna hiyo. Usiseme tu mimi nitaondoka, nitakwenda zangu India. Acha mzee. Kupewa nafasi hiyo sio mchezo. Ukiona hao kina Mzee Gharib Bilali wakina nani wanapata tabu katika uongozi. Sio kwamba uongozi kitu lele mama, uongozi kitu kikubwa sana, kitu kizito. Nimeeleweka uzuri? Basi inshallah baada ya kuzungumza hivyo nitakuwa nadhani mmenielewa kidogo, mmenifahamu vizuri. Naomba Mwenyezi Mungu ajalie jumuiya ipate kuendelea mbele. Naomba Mwenyezi Mungu awaimarishe. Mwenyezi Mungu awajenge. Mwenyezi Mungu awapambe. Mwenyezi Mungu awajalie muweze awakidhie haja zenu. Mwenyezi Mungu ajalie kila mnalolitaka litimie. Mwenyezi Mungu ajalie awaghufirie dhambi zenu. Mwenyezi Mungu ajalie awastiri aibu zenu nyinyi na sisi sote. Mwenyezi Mungu ajalie kila malengo yetu yote tunayokusudia yatimie. Mwenyezi Mungu ajalie hospitali tunataka kuijenga tuweze kupata wataalamu, watu wenye fikra, tukae, tuwaze, tuwezue, tuweze kujenga hospitali ya kina mama Tanzania, ambayo mimi nina hakika Afrika Mashariki nzima watakuja kutibiwa katika hospitali hiyo. Mwenyezi Mungu ajalie akina mama waliokuja kutupa nguvu kutoka Zanzibar, awarudishe salamu na awapambe, awatengenezee kila jambo lao. Mwenyezi Mungu ajalie mashehe zetu tuliokuwa nao hapa, Mwenyezi Mungu atengenezee kila jambo. Mwenyezi Mungu ajalie pia kina mama walioko nyuma hapa, Mwenyezi Mungu atengenezee kila jambo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima, tuweze kuwa na mafanikio makubwa. Wa sallallahu wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Mariamu, usisahau wakati wa swala.
Sasa sisi tutakwenda kusali.
Swala
Sisi tutakwenda kusali.
Asante sana Mheshimiwa Mufti wetu wa Tanzania. Labda mimi niongeze kidogo,
Haya.
umetukonga nyoyo zetu wakina mama.
Ile. Basi fanyeni.
Asante sana mheshimiwa. Hii message ya mwisho, message send.
Umeweza kutusaidia sana kwenye upendo na kushikamana ili tuende pamoja.
Hospitali ya kina mama basi. Ukipata hospitali ya kina mama kwisha.
Asante sana Mufti, hapo umenikosha sana kama mkuu wa itifaki.
Hawa wanaweza. Wanaweza. Ili kubwa jambo kwao litakuwa kabisa.
Naomba tuendelee, MC namba 1, tuendelee tafadhali.
Mimi nimeona jinsi walivyo.
Shukran, shukran Mheshimiwa Mufti, maneno yako kuntu na tutayafanyia kazi inshallah.
Amen, asante, asante.
Ni maneno mazuri sana na kina mama tuko tayari na kazi itaendelea.
Inshallah, asante, asante.
Sasa hivi tunakuomba kwa heshima yako utuzindulie mnada wetu, alafu sisi tutaendelea inshallah.
Inshallah khair. Na tunafanyaje? Katika huko kuzindua tunafanyaje? Maria.
Labda unanadi.
Kunaje?
Kina mama, hapa mbele kuna vitu ambavyo JUWAKITA mkoa wa Dar es Salaam wameleta wenyewe, lakini ni sadaka ukitoa na vinaingia katika mambo yetu ya JUWAKITA inshallah. Mheshimiwa Mufti tunamuomba atatuanzia kutuzindulia, na utakachokitoa utalipwa na itakuwa umejitolea mwenyewe. Ulichokuwa nacho kitoe, ndio chako, ukikitanguliza ndio chako. Toa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mali mlizokuwa nazo Mwenyezi Mungu amesema ni zake na pepo mali yake, basi tununue pepo yake kwa mali yake inshallah.
Naam. Kiasi gani?
Anza 20,000 au laki moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khaira wa a'zama ajra. Hii ni Ayatul Kursi iliposhuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alishushiwa ikiwa kuna malaika 70,000 wameshuka, wakati Jibril anashuka kuja kumweleza na kumpa hii Ayatul Kursi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa imeshangiliwa na malaika 70,000. Sasa itakuwa ni ajabu kitu kikubwa kama hicho, alafu wewe usiwe na ghere, usione ghera. Na hii ni 100,000 tu, laki
200,000.
haya, 200,000, 200,000, 200,000, 200,000, yani 200,000. Anaweza kupanda zaidi ya hapo.
Kina mama,
Kule.
Naam, mama 250,000, 300,000, 300,000, 300,000, 300,000.
kina mama, mashallah,
Kwa mama kule 300,000. Haya, kuna mwingine anataka kupindua meza, 300,000 hiyo,
toa kwa ajili ya akhira yako inshallah.
300,000, 300,000, 300,000.
Kina mama,
Basi hii itakuwa imekwenda kwa 300,000. Mwenyezi Mungu amhifadhi yule mama,
Allahu akbar, Allahu akbar,
amjalie kila la kheri na amtengenezee mambo yake, amwondoshee makero yake na shida zake, amhifadhi na amfiche na macho ya maadui kama alivyoificha roho katika mwili haionekani. Haya, hii ni ishara ya surati al-Fatiha. Alhamdulillah. Ajoma watu wa picha chukueni. Mama achukua Ayatul Kursi.
Allahu akbar. Nenda pande.
Hii ni ishara ya surati al-Fatiha. Ishara ya surati al-Fatiha imeandikwa hapo alhamdulillah. Ama imeandikwa kwa Kiarabu alhamdulillah, ni tamko katika matamko ya kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na imeandikwa kwa Kizungu vile vile alhamdulillah, alafu imeandikwa kwa Kiingereza praise be to Allah. Praise be to Allah. Lakini sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukichukua hii ndio yale maneno aliyosema, maneno madogo mepesi katika ulimi, katika kuyataja Na yanapendwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yatasababisha mizani ya amali zako siku ya Kiyama ziwe nzito. Faman thaqulat mawazinu fahuwa fi ishatin radhiya. Sasa wewe upate ishatin radhiya, upate maisha yenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo dogo tu, jambo dogo. 100,000 kadhalika, 100,000 na 100,000 katika kununua pepo. Huwezi kununua pepo kwa laki. Mungu tu analipa ile nia ya kwamba unampenda Mungu, ndio yeye anakupa zawadi. Lakini pepo ni mahali pa thamani kubwa. Lakini 120, 120, 120 bwana Natepe, Natepa 130, 130 amekupiku mama Sheikh Natepe.
120. Shindaneni katika kheri. Mwingine 200,000.
200,000, 200,000, 200,000.
Allahu Akbar. Wanawake wako juu.
Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, wenye kushindana washindane katika mambo ya kheri.
200,000.
Sabiqu ila maghfirati min rabbikum. Na mwingine kule 220, 220, 220, 220 ndio kina mama.
Mwingine huko 220. 250.
250, jalla jalalu, 250,000, jalla jalalu, mambo makubwa kabisa.
Inshallah.
Haya, 250,000, 50 50 5, 250,000 kina mama, 250,000.
250. Mwingine.
Basi na mwingine, naam,
280.
280. Oh, Allahu akbar, 280,000.
Allahu Akbar.
Naam, wapi?
Wapi mwingine?
Ai, shida nini?
Shindaneni katika kheri.
Watu wanashindana vitu ambavyo vina maana bwana, magari, pikipiki, nashindana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nashindana katika vitu ambavyo baadaye unapewa pepo ambayo ardhuha ka ardhi samawati wal ardh. Basi ape basi yule mama wa 280,000.
280.
Naam, 280,000.
Allahu Akbar.
Allahu akbar. Naam. Huyo mama ni Nur katika idara ya usafirishaji katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Sogea hapa pate picha.
Chukua picha kidogo.
Hata kama ukuja na pesa tunapokea ahadi. Tunapokea cheki. Inshallah.
Maulid Nasr. Maulid Nasr. Naam. Kuna bisati hapa kwa ajili ya kusalia.
Inshallah.